Karibu baada ya mapumziko, tunaendelea na hii dawa ambayo inaitwa, mimi nimeipa jina ya kisafisha tumbo. Sasa ina jina lake la kizungu na mwalimu wetu atakwenda kutukumbusha kila baada ya muda kwamba inaitwaje, ili wewe usisahau jina kipindi unaponipigia simu ukiwa unahitaji. Karibu mwalimu.
Asante sana. Ndio hii hapa inaitwa Super Life Colon Care Plus, ambayo inasaidia katika kuweka mfumo wa chakula kuwa katika hali ya afya njema, na ni kitu ambacho tuna kisahau sana. Kitu kingine tukumbuke kwamba kuna hizi kansa. Kansa zimekuwa ni nyingi mno. Kansa ya utumbo ni kansa ambayo yani asilimia kubwa sana inayoua wa Marekani ni kansa ya utumbo.
Yeah.
Na ni kitu hii inalinda, inakulinda usije ukapata tatizo la kansa ya utumbo. Jamani, watu wanakuwa na kukosa choo. Wanakosa choo, wakichukua dawa za kuharisha wanajua wamekamilisha jambo. Na hospitali wanawapa dawa zile za kukoroga, unakunywa, au unaenda vitembe viwili kwenye duka la dawa, unameza, unaharisha, unaona kwamba au sijui nakula.
Umefanya, wanasema Wafaransa wanasema nimefanya lavement.
Hapana. Aha.
Ah, lavement.
Kwa hiyo muhimu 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 kulinda afya ya mfumo wa tumbo unapokuwa na matatizo ya choo, yani unakuwa na choo kigumu, wengine wanakuwa hata na vidude vinaota kwenye sehemu ya kutokea choo ambavyo vina maumivu makali sana.
Sawa.
Hii ndiyo suluhisho lako. Sasa unapoona hiyo SCC Plus, kuna kirutubisho maalum ambacho kimewekwa kinaitwa Soneta.
Kimeongezeka.
Kinaitwa Soneta ambacho hicho kinakata mafuta uzembe.
Yeah. Yaani wale wanene wanene ambao bila sababu, mabonge.
Watu
Wow.
Unakula kaugali kako, unakula kachakula
Jamani, mabonge nitawatafuta. Kuna mabonge hapa duniani hapa mpaka unajiuliza. Yaani wewe mwembamba ila unatamani uwe mnene, lakini ukimuona yule unasema a, ibaki hivi hivi.
Unapata hivyo. Yeah. Kwa hiyo kuna nyongeza ya iliyowekwa katika hii dawa inasaidia kuondoa yale tu mafuta yasiyotakikana.
Wow.
Haiondoi misuli yako, haiondoi mafuta ambayo ni yana afya, inakata yale mafuta. Inaitwa ni fat shredder, yani inafyeka mafuta ambayo hayatakiwi.
Yaani ni sawa na majani, lakini kwa sababu tumeyafyeka vizuri, yamekaa kwa mfumo wake.
Vizuri kwa mfumo wake.
Ila yale yanaita sijui na nini, mandevu mengine yanaotaota bila sababu, ni kwenda kwa kinyozi akayapange.
Yeah, unakuta manyama, yeah. Unakuta mrembo anahitaji kuvaa nguo yake vizuri, au mwenyewe anataka kukaa katika shape, sio kwa sababu tu ya shape, lakini afya, kwa sababu unene mwingine ambao ni unene usio kusudia, yani sio umeukusudia, umekuja, unaleta maradhi, unaleta maradhi na
Ndio. Afya inakuwa ni ubaya ya hata upumuaji wako unakuwa watakuwa shida, ukilala unalala kama ng'ombe, yani
unakosa amani kabisa. Yeah. Kujinyanyua mwili wako unauona mgumu, mzito. Unaona, ni vitu ambavyo tunaweza tukaviondoa. Mimi nimeita uzito uzembe, sio kwamba ni uzito, yani ni unene uzembe kwa sababu ya kudharau, lakini hapana, hapana, hapana.
labda kula sana nini,
Kuna watu tu kama mimi, familia yetu ni watu ambao tunajaa, tumejaa.
yeah. Mmejaliwa ya ndio.
Sasa tukijaa, kuna kujaa na kujaa. Kuna kujaa kule ambako hakuna afya. Kwa hiyo hii inanihusu.
Okay.
Hii inanihusu na naitumia asubuhi na jioni mara mbili kwa siku.
Ndio. Kutwa mara mbili. Na hii ndo product, ndo kamfuko kake kaliko.
Na haka ndiko kamfuko kake, unaweka maji kwenye, unachutumia, unaweza kuchukua chupa ya maji hizi ndogo, unachukua kaka moja, unakafungua, unakamimina, unakatikisa, unakunywa. Inakusaidia sana kukata mafuta, inakusaidia kulinda mfumo wako wa chakula.
Hii pia unaiweka kwenye maji umesema.
Unatia kwenye maji ya kawaida tu, sio ya aha.
Ya baridi. Sorry, maji ya kawaida. Haya kutoka kwenye friji wala nini. Yaani umeyachukua tu ya bomba kutoka bombani ama kutoka kwenye sehemu uliyokuwa umeweka nje ya friji, unaweka hiyo.
Hata ya bomba tu, Chupa yeah. Ndio, ndio.
Okay. Unaiweka yote.
Unaimimina yote hii. Unatikisa chupa yako ile, unakunywa.
Unatikisa, unakunywa asubuhi na jioni pia.
Nzuri sana asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni.
Okay, asante.
Na nahamasisha sana hasa, unaona sasa hivi tunaelekea katika sama, vijana wengi wanapendaga kuonekana wako yani kwenye muonekano fulani mzuri.
Wako kwenye muonekano ya.
Sasa wamekuja wataalamu wanawaletea juisi zilizotengenezwa ndani ya nyumba, sijui mimi naona yani sisemi, sitaki kuharibu biashara za watu, lakini hazina utaalamu.
Ila ni ukweli.
Wewe mtu yoyote tu anaenda kutengeneza juisi ndani ya nyumba na kuuzia, unakunywa, unapungua, unasema kwamba umepungua.
Ya.
Vidonge vya kuharisha vinawekwaga kwenye majuisi haya. Watu kutengeneza utengenezaji wa ndani ya nyumba hujui umetengenezwaje.
Kuna mambo mengi
Huwezi kujua. Lakini sehemu ambayo imetengenezwa kweli na kampuni utasema kwamba kuna watu wanaodhibiti usafi.
wamethibitishwa kwa swala zima la usafi kabisa.
Kwa hiyo naita wito kwa vijana, wito kwa watu wazima, wito kwa awaye yote ambaye anataka kulinda afya ya mfumo wa chakula au kupunguza unene ambao sio uliokusudia.
Ya. Sio wa lazima yako wewe ya.
Kwa hiyo Binafsi natumia kwa sababu bado nataka kuweka mambo sawa, na sio modo tu, lakini afya.
Kuwa modo ya.
Unajua saa ingine ukinenepa mgongo unauma, ukilala sijui kifaa, yani ni karaa.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndo nauita unene mzembe.
Ya, hata ukiwa ufanyaji wako wa kazi za ofisini na nini, mara nyingi una yani kitu kidogo unachoka na nini, unahitaji break nyingi zisizokuwa na maana na nini.
Umechoka.
Okay.
Ndio, ndio.
Jamani, hii hapa ni dawa nzuri sana kwa watu wote ambao wanahitaji kuwa na mifumo ya umeng'enyaji vizuri wa tumbo lao. Kiukweli tusije tukajitia mwino. Waswahili tuna mambo zetu kwamba tumbo likikuvuruga unajitia mwino. Waswahili tunajua mwino ni nini, na hii inachosha kiukweli. Kiukweli inachosha hiyo tiba, lakini hii ukiitumia tu kwa kunywa inaenda kufanya kazi zaidi ya hizo unazozifikiria. Kwanza unatibu ulichokilenga, alafu inakusaidia kutibu na yale ambayo ulikuwa uyajui yamejificha kuyafichua. Kwa hiyo karibu sana Super Life, na Super Life kama nilivyosema ni maisha safi.
Kabisa.
Maisha safi kwa lugha ya Kiswahili. Hiki ni Kiingereza, Super Life. Maisha safi.
Safi.
Tunaelewa na Swahili hapo? Narudi kwa mwalimu, kama ameishia hapo basi, kwa sababu amesema product zote bei zake ni sawa sawa.
Sawa sawa, bei moja hiyo hiyo.
Ina maana sio kuuliza tena habari za bei, na upatikanaji wake pia ni simple kama alivyosema.
Simple.
Ila ili upate simple zaidi ni lazima ujiunge kupitia system ya Super Life ambayo ni network ya mtandao inayokufanya wewe uniambie mimi, mimi nimwambie director, director mwambie Sister Susan, Susan mwambie Mkanta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui tunaelewana vizuri. Na wengine wote ambao wanahitaji kujiunga pamoja na sisi basi waanzie hapa ili tuende sawa, kwa sababu hujachelewa bado na ugonjwa wako pia unaendelea kukumaliza.
Kabisa kabisa.
Jamani, corona ndo habari ya mjini. Hawamaanishi kwamba wameleta hii kwa kukomoa. Wameleta kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya magonjwa yanayotengenezwa bila utaratibu, yani kuna ugonjwa kutengenezwa bila utaratibu ama kuna mengine kuripuka bila utaratibu, basi hawa ndo wanakwenda kumalizana na hizo tatizo. Welcome to Manye TV. Alafu unatakiwa tusikilize sisi ama umsikilize mwalimu kwa ajili ya kuendelea kupata elimu zaidi. Niko na Depsi, namkumbusha tena ndo director wa kipindi na mgeni wetu ni Sister Susan, na hii product ataielezea kwa majina yake, alafu mwishoni tutapata break kwa kumalizia product ya mwisho, alafu tutaendelea kupata habari sasa ya namna gani unakwenda kujiunga na Super Life, kwa hatua zipi na kwa kiasi gani cha fedha, alafu tutakuwa tumemaliza kipindi chetu. Na endelea kukaa hapo kwenye Manye TV, usiondoke. Tuko na Susan hapa na atakwenda kutupa habari nzuri.
Asante sana Manye TV.
Okay?
Kwa kweli kama nilivyoeleza, hutaki kukosa hii product. Hutaki kukosa Super Life Colon Care Plus kwa ajili ya afya ya mfumo wa chakula na pia kwa ajili ya kukata mafuta ambayo mwisho wa siku yanakuletea maradhi. Kwa hiyo asanteni sana.
Watu wenye pressure na nini, hii inawahusu kabisa.
Inawahusu. Inawahusu. Una
Oh, mimi na pressure hivi imepanda, haipandi tena hapa.
hapa.
Itabaki haipo. Kwa sababu kuna dawa zingine zinasema sisi tunapunguza. Hii haipunguzi, inatoa kabisa.
Inatoa.
Yaani ni sawa na kutoa jicho kuweka mpya.
Na unajua magonjwa mengi unaambiwa, daktari anakuambia kwamba angalia unachokula, punguza hiki, punguza hiki, punguza, kwa sababu yanahusika sana na ule uzito, na ule kunakuwa hakuna uwiano kwenye mwili, na inasababisha sasa kama ile mambo ya cholesterol, sijui mambo ya magonjwa ya moyo, sijui mambo ya nini, vyote hivyo unakuta kwamba kuna vitu ambavyo vimekaa kule, mafuta mafuta yale unaambiwa usiyatumie. Sasa kata mafuta ni kitu kina afya, hakina sumu ndani ya mwili wako, ni organic na inaenda kukata kile tu ambacho kinaondoka, kile ambacho hakihusiki kule.
Okay.
Unaona, kwa hiyo unakuwa na afya ya tumbo, afya yako nzima kwa uzima wake unakamilika kwa sababu ya hizi.
Hii inasafisha kibofu cha mkojo
Hapana, sijajua kuhusiana na kibofu cha mkojo. Magonjwa mengi mengineyo yanasaidiwa na hii STC 30.
na hii STC 3. Alafu kuna watu kwa upande wa kina mama kuna magonjwa sana yametrend sana, kuna wanaita nini?
Kuna fibroids, zile nani nyama zinazoota ndani ya kizazi,
Wanaita nini? No, wanasema UTI.
UTI, zote hizi.
Hii imetrend sana hadi watoto wadogo nasikia mtu kama kana UTI.
Yeah.
Hivi hiyo UTI ni bakteria wanaokaa chini ya ardhi afu inakuwaje? Mimi sielewi. Anyway, wewe sio nesi.
Na mara nyingi UTI kwa watoto saa ingine tunasemaga kwamba ni watu wanaamini kwamba ni mtoto labda usipombadilisha vizuri au Ukamfuta, lakini kusema kweli hapana, kuna vitu tu ambavyo ni vya kitaalamu ambavyo siwezi kuvisema sana, lakini ni kitu ambacho hata mtu mzima anayejiweka safi anaweza kuwa na UTI.
Ndio. Ndio. Anaweza kuwa na
Lakini tatizo ambalo linawasumbua watu wengi sana, njia ya mkojo inakuwa na matatizo na lina maumivu kweli kweli.
ya.
Kwa hiyo na yenyewe hii hapa bingwa ni bingwa Super Life STC 30.
Bingwa hilo tatizo. Jamani, wakina baba wenye matatizo yanayofanana na hayo, hii hapa ni mbadala wetu. Wakina mama pia, wakina dada pia, hii hapa ni mbadala wetu. Hii ni mbadala kwa taifa lote la jinsia zote. Karibu hapa, na kama una mengi ya kutuambia basi tutafute hapo, tutakwambia zaidi. Asante. Hii
Hii hapa sasa, hii hapa ni mpya kabisa.
ni product mpya
In fact ni product mpya kabisa ambayo
imezinduliwa ya
imezinduliwa mwezi wa pili ya 21.
2021. Huu ni mwezi wa 4, ina maana ina miezi mitatu.
Huu ni mwezi wa 4. Na haijaanza kusambazwa Marekani.
Okay.
Lakini kwa sababu ya ubora wake na jinsi ambavyo makarama yake niliyasikia, nikatuma order special kwa wale ambao nimewahi kuwashirikisha kuhusiana na hii Golden Coffee au Root Coffee.
Ndio. Okay.
Ina mambo ya muhimu ya msingi, magumu, mazuri, ya muhimu ya muhimu. Kwa hiyo kwa wale ambao wana matatizo labda kwa ajili mambo ya allergies za aina tofauti tofauti, mambo ya asthma hizo, mambo ya matatizo ya nguvu za kiume,
Oh, we, ngoja nikae hapa vizuri. Yaya sasa.
Root Coffee na Golden Coffee ndio suluhisho lako.
Oh, sister, samani, samani, samani. Hapa kuna mganga anatibu nguvu za kiume. Namba zetu za simu. Jamani mpo? Sister, mimi ni mfuatiliaji sana wa siasa.
Ndio.
Nimeifuatilia sana nchi yangu ya Tanzania.
Ndio, ndio.
Nilisikia bungeni mama mmoja mbunge, sikumbuki ni wa siri gani, wa state gani pale Tanzania, ila alizungumzia mbele ya hadhara la bunge akisema, jamani wabunge wenzangu, tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kwa wanaume imekuwa shida Tanzania.
Ndio.
Aliongelea kwa uchungu sana, na mimi nataka niwahakikishie hilo tatizo lipo, sio Tanzania, hili tatizo lipo duniani kabisa.
Kabisa.
Yani kwa kama ni 100% basi limeshafika 1000, kwa sababu shughuli zimekuwa ni hafifu, shughuli imekuwa ni hafifu kweli.
Kabisa. Kabisa. Hafifu. Na mambo yote haya, hiyo shughuli imekuwa hafifu, yani sio, yani ni vitu vingi.
Ni mfumo wa ulaji,
Kuna mioshi ya magari, vyakula tunaokula, watu wanasimama kwenye kazi forever.
mastress nini, ya ndio
Yani mwili, yani ni karaa nyingi tu zinapita kule.
ya muda mwingi, ya
Sasa ukichanganya, ukichukua hii ukawa unatumia hii asubuhi na hii baada ya kutumia hii ukanywa maji yako afu ukatumia hii, alafu mambo yako yatakunyokea.
ndio ndio ndio.
Mambo yako yamekunyokea. Kwa hiyo ni muhimu, ni muhimu. Jamani sikiliza.
Wale waliokuwa wananidai tawalipa.
Mimi
Tunaelewana watu wazima, tunaelewana ya. Wale waliokuwa wananidai nitawalipa.
Kwa hiyo
Tawalipeni, nishapata mkombozi wenu.
unajua ni tatizo ambalo hatutakiwi tulifumbie macho wala tulionea aibu, hatutakiwi kulionea aibu.
Mimi sina aibu na hilo tatizo. Sister, kabla ya hapo nimetengeneza filamu, haijatoka lakini itatoka. Wala sifanyi matangazo kwa sasa hivi, ila nimeita nguvu za kiume. Ni kwa nini? Ni kwa sababu nina ushahidi na matukio. Yaani jicho langu lina ushahidi na matukio.
Ndio.
Na nimeshakutana na vijana wengi wananiuliza, oya, hivi sisi huku tunaishi Marekani kweli? Yaani madawa yetu ya asili, mizizi yetu michungu ile tutaipataje? Maana hali sio shwari. Nawaambia sawa, mimi mwenyewe ni muhanga kama nyinyi. Kwa hiyo sisi wote hapa ni wahanga. Sasa kama we ni muhanga kama wahanga wengine ambao siwezi kuwataja majina yao, basi tumepata mkombozi wetu. Huyu ni tunamuita nani huyu mkombozi wa Marekani ambaye alikufa kwa ajili ya watu weusi, wanamuita nani huyu?
Oh, huyo akufa nini, Martin Luther King.
Martin Luther King. Huyu hapa. Jamani, tumempata Martin Luther King ambaye huyu kweli atakuja kuonesha nguvu za wanaume katika nchi zetu hizi tunazo.
Lakini hakikisha unatumia mbadala, hizi zinaenda pamoja.
Ya. Yaani unapotaka kusafisha hakikisha umepata hii na hii. Yaani kiukweli ndoa yako tutafunga ndoa nyingi. Ya.
Na
Marehemu Magufuli alisema tufunge ndoa nyingi, lakini alikuwa juu mbadala wake ni nini?
Mimi nimewaletea. Ngeni ndoa nyingi na mbadala wake upo.
Na nataka kuwa kwamba uwe ni wito, haya masuala ya nguvu za kiume isiyo ni tatizo la wanaume peke yake.
Yaani toka sister, yeah, sister, toka umeongea habari. Unaona ninavyoisema sana hii dawa? Yaani inaniuma. Director, tupate break kidogo alafu tutarudi tena kwa ajili ya hii hapa. Asante.